Tarehe 3 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 7:30 usiku katika barabara ya Segera Korogwe katika eneo moja ambalo wanaita maili 10 ambako ilitokea ajali ya basi ya kampuni ya Capricorn ambayo lina namba T 605 DJR. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na Julius Mushi, ana miaka 43. Huyu ni mkazi wa Arusha. Ajali hiyo ilitokea baada ya hilo gari kuacha njia na kupinduka. Taarifa za ambazo tulizipata muda huo tulifuatilia, lakini mpaka sasa hivi ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo ni watu wanne, ambao wanaume ni watatu na mwanamke mmoja, na majeruhi wako 15 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Magunga, lakini na wengine wamepelekwa hospitali ya Bombo, hospitali ya rufaa Bombo kwa ajili ya matibabu zaidi. Hizo ni taarifa za awali ambazo tunazo mpaka sasa hizi.
Na kwa namna ambavyo umeona hali ya majeruhi, majeruhi wanaendelea vipi?
Kuna baadhi ya majeruhi wanaendelea vizuri baada ya kufanya check up ya madaktari, wanaendelea vizuri, wana michubuko na maumivu ya aina fulani, lakini wale wengine ambao kidogo hali zao zinahitaji uangalizi zaidi ndio wamepelekwa katika hospitali ya Bombo kwa ajili ya kufanya check up zaidi. Ni wakati wote tunawataka madereva waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na kuchukua tahadhari. Tunasema ule udereva ambao unachukua tahadhari wakati wowote. Kwa hiyo madereva waendelee kuheshimu sheria za usalama barabarani, waendelee kuzifuata, kwa sababu kuto kufuata sheria za usalama barabarani mara nyingi ndio inapelekea tunapata haya madhara ambayo yanatokea, watu wanapoteza maisha, lakini vile vile tunapata majeruhi ambayo yangeweza kuepukika. Kwa hiyo madereva wawe makini sana wanapoendesha magari yao kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari.
Kwa majina naitwa Dr. Vasco Lucas Mwambipile, ni kaimu mganga mfawizi hospitali ya Korogwe mji maarufu kama Magunga. Siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 10 mida ya saa 9 tulipokea majeruhi wa basi la Capricorn waliokuwa wanasafiri kutoka Dar kuelekea Arusha, na katika kuhudumia majeruhi hawa ni jumla ya majeruhi 34 ambao kati yao wa kike ni 19 na wa kiume ni 19 na wa kike 14, na kati yao wawili ni wa kike ambao ni watoto ambao ni wa kiume. Na kati ya hao tuliweza kuwahudumia wengine ambao walikuwa na majeraha mbalimbali ya kichwa, shingo na kifua, ambao kati yao 6 tuliweza kupatia rufaa, ambao watatu ni wa kike na watatu pia ni wa kiume. Lakini pia katika ajali hiyo imehusisha vifo vya watu 4 ambao wamehifadhiwa katika mochwari ya hospitali yetu, ambapo tambuzi unaendelea kutambuliwa na ndugu zao na jamaa. Lakini kwa idadi hiyo ya watu 34 tunafanya idadi kubakiwa na idadi ya wagonjwa 27 ambao wameendelea kuchunguzi na wengine wameruhusiwa kwenda majumbani kwao. Asante. Hali zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kati ya hawa 27 ambao tulikuwa tumebaki nao, wengine wamesharuhusiwa na wameenda nyumbani. Kwa hiyo idadi inaendelea kupungua kadri ndugu wanavyoendelea kujitokeza.
Mimi naitwa Steven Hezron Shekiondo, niko hapa Magunga kwa ajili ya kufuatilia ndugu zangu ambao walikuwa kwenye Capricorn, basi aina ya Capricorn ambayo ilitokea ajali pale maili 10, na nilikuwa na wanafamilia wanne na mtoto mmoja, lakini tumepoteza mmoja anaitwa Isaac Shekiondo. Walikuwa wanakwenda Arusha kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ufundi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuangalia taratibu zote zinakwendaje, jinsi ya kumhifadhi ndugu yetu na hatimaye tuende tukapumzishe kule Bungu. Mimi ni mkazi wa Korogwe hapa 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 karibu na hospitali hii ya wilaya Magunga. Ilikuwa alfajiri kwenye mida ya saa 11 nilipigiwa simu na baba yangu mdogo kwamba kuna ajali imetokea na ndugu zangu wakiwamo. Wakati nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Basi nilikimbia moja kwa moja hospitali, ndio nilipofika emergency pale madaktari wanahangaika, lakini baada ya kumtafuta huyu Isaac nikawa simuoni. Baadaye nafika mochwari nakuta tayari ameshalala. Kwa hiyo inasemekana Isaac alifia pale pale kwenye eneo la tukio. Na wengine wanaendelea vizuri na huduma, wako wodini huko.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.